Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mtandaoni au kitu ambacho kina trend ni hii issue ya bibie ZUCHU kuweka comment, ambapo katika comment ambayo ameiweka ZUCHU imeonyesha wazi kabisa kwamba ZUCHU amechoshwa, amechoka kabisa pale WCB, amepachoka kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikitendwa dhidi yake. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba ZUCHU ameonyesha nia ya wazi ya kwamba anataka kutoka katika record label hiyo ya WCB. Lakini hii ni comment ambayo ZUCHU aliiweka katika kurasa, katika moja alienda kujibu comment ya shabiki, ambapo kwa majibu aliyoyaweka ZUCHU yameonyesha hivyo kwamba anataka kujitoa WCB kutokana na amechoshwa na kero ambazo yeye amekuwa akiziona au ambazo zimekuwa zikimuhusu yeye. Kwa hiyo ZUCHU kwa hii comment ambayo ameenda kujibu ya huyu mdau hapa imeonyesha wazi kabisa kwamba anataka kujitoa katika record label hiyo kwa jinsi ambavyo watu walivyoelewa. Umeona, huyu anaitwa Gonga Zote. Huyu, hiyo ni page ya mtu ambaye amecomment akaandika maoni yake, alafu ZUCHU akaja kujibu. Sasa huyu Gonga Zote ameandika kwamba kuna namna Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima ZUCHU. Ameandika hivyo kwamba kuna namna Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima ZUCHU. Labda iaminike kwamba baada ya kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na ZUCHU. Umeona? Ameandika hivyo. Sasa nadhani hiyo comment kama umeisikiliza vizuri utakuwa umeelewa kwamba huyu jamaa ameandika kwamba kuna namna Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima ZUCHU, labda iaminike baadaye kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na ZUCHU. Sasa ZUCHU yeye akaja akajibu hiyo comment akaandika kwamba nimeshajizoelea dia mie, mie adui yao, hiyo media hiyo sio familia na bosi wao kwa ujumla. Sio media, sio familia na bosi wao kwa ujumla. Yani ZUCHU ameandika hivyo kwamba ameshajizoelea yeye, amekuwa ni adui yao, sio media, sio familia na bosi wao kwa ujumla. Walichobakiza ni mapato tu kwangu. Alhamdulillah, God will make a way out for me. Umeona? Yani walichobakiza ni mapato tu kwake. Alhamdulillah, Mungu atamwekea, atamtengenezea njia kwa ajili yake. Yeye ndicho ndo alichoandika hapo kwa lugha ya Kiswahili sasa. Japokuwa kwa Kizungu amesema kwamba God will make a way out for me. Kwa amesema kwamba ni hawa watu, yani hii issue ya yeye kukosewa heshima sio kwa media, sio familia, sio bosi wao, yani Diamond mwenyewe. Kilichobaki kwake yeye ni mapato tu ndicho walichobakiza kwake, na alhamdulillah anasema Mungu atamtafutia njia ya kutoka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ndo comment ya ZUCHU ambayo imeibua mjadala kwamba ZUCHU bwana anataka kuondoka rasmi kabisa pale WCB. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section kuhusiana na comment hiyo ya ZUCHU ambayo imetrend. Umeielewa vipi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.